Karibuni tena kwenye BTM, Behind the Mic, show kubwa zaidi inayokuza vipaji mbalimbali tofauti, yani vya kila aina. I'm your host Director Caliph, na siku hii ya leo nimejiunga na msanii mmoja kutoka mtaa wa Komarock.
Steady bang bang, biddly bang bang bang. Watching a man. Hey hey.
It's a flavor.
Oh, no, say man a the veteran, wicked and a dreader than a Vietnam with a weapon on him and watching a man. Steady bang bang, biddly diddly bang bang bang, biddly bang bang bang. They call me Pepper, the hottest stepper. Anytime and anywhere, the man a hustle for the cheddar. Me na put down me weapon, no see say that it depend, no wood and no metal, but shiny like a medal. Cycle up me pedal while them a call me mental. No touch me fundamental fight, I go get dental. Local continental, no gyal a sentimental. Them only love the central, the money for the shell it and done, done, done. Make a blood clot coward fi run, run, run. Them hear the sound of the gun, gun, gun. It's another shot under the sun, sun, sun. Deep down in the slum, slum, slum. It no funny, 'cause we no have no fun, fun, fun. SLR says coffee crumb, crumb, crumb. When it beat, it no sound like no drum, drum, drum. This is how we shell it down. This is how we shell it down. Your BTM. This is how we shell it and done. This is how we shell it and done, done, done. This is how we shell it down. This is how we shell it down. This is how we shell it and done. Pull back the trigger and make the cess coffee bang. Biddy biddy bang, biddy bang, biddy biddy bang, biddy biddy bang. Bang bang bang, biddly diddly bang bang bang, biddly bang bang bang. Watching a man. Styler, styler, me versatile. So every rhythm when me depend me versatile. It's so fertile, sharp like the teeth of crocodile. Them pre we style, so deep down them know me while. Grow me rough, born as a disciplined child. Me walk for mile and still burn the midnight aisle. Me work and tile when them just attack and wine. Tell them count 8, 9, wait till me get mine. Style so bright, something like the sunshine. Collect me gold mine for me own me gold mine. No stop for no sign, roadblock a rope line. Crack the code 9 and a dash where no rhyme. Go on with it, go on with it. Sound sweet, could I love it, put a tongue in it. Footprints in the streets, so we running it. Bush we don't know we think, so we not born in it. Maeta genga dinajiuliza kwa nini nashindwa rieng devo amewatuma au nini, lakini amini ama usiamini, mini mimi nami sina chuki na nyinyi. Wacha outa 254 full of skill them. Think a joke 7.62 I drill them. Hard cold so we don't got no chills them. Copper shot hotter than fire pan the grill them. Claim said that them bad, they no real them. See you in a brand new clocks, one fi steal them where them did there. When me never had no meals them, pa me plate them, I hate 'cause they got no deals them. Pulling up tantrum like the children. Pull up on the men's them, I think it's a dream. Then neighbor start cry, what a scene, what a scene there. The black boy with no style got a beam there. We run it, we run it. If a paper chase, we running, we running. Lock down the place, I didn't kwa jirani. No time for waste, every day barabarani. Watch out now, say we lock down the street like COVID-19. This a no Ebola man, bad like Corona. Kicky like a ball in a the penalty. Them say, hey, Maradona. Say we lock down the street like COVID-19. This a no Ebola man, bad like Corona. Kicky like a ball in a the penalty. Steady bang bang bang, barely bang bang bang. You know say how the thing go. Everything mad, everything mad. Bad from creation. Watch you know man.
Karibu kwenye show.
Shukran, shukran.
Basi labda unaweza anza kwa kujiintroduce ukiangalia ile kamera.
Watch you know man. Kwa majina ni Pepela Aire, aka Pepla Aire, aka Pepla Music, aka Pepela Kenya. Yeah. Ndio jina yangu.
Okay. Maybe Pepela, unaweza tuambia maana ya jina lako. Pepela ina maana gani?
Pepela nayo siwezi kuambia maana ya hiyo jina, labda niulize babu yangu juu ni jina ya ID, ni jina nilipatiwa na mzazi.
Oh, ni jina lako la uhalisia.
Sio usanii pekee.
Oh, na hujataka kujua labda Pepela ina maana gani?
Sijai.
Challenge hiyo, fikiria.
Challenge.
Tell us something about your childhood.
Born in Pumwani Hospital. Then we were living in Dandora. Hiyo time tulikuwa tunaishi Dandora. Yeah, life went on. That's where I started my music journey, 'cause tulikuwa tunaenda kanisa fulani. Hii kanisa ilikuwa ya Pastor Mukadi. So kwenda huko Sunday school pale, nikaekwa prefect. Alafu sasa nilikuwa na Nilikuwa na unajua madhangu alikuwa kwa kwaya. Sin?
Ehe, alikuwa kwa kwaya.
Alikuwa kwa kwaya.
Yes.
So madhangu akiwa kwaya, tukifika home ananiandikia ngoma, ananiambia hiyo ngoma nafaa nishike ni recite, alafu the next Sunday nitaenda kuperform mbele ya kila msee. So
Hizo zilikuwa ngoma za gospel.
ngoma za gospel.
Ehe.
So mother ndo alikuwa ananiandikia ngoma, alafu ananirecitisha, anani make sure hiyo Sunday nitaperform mbele ya kila msee, mapasta na congregation yote. So yeye ndio alifanya hadi nianze hiyo music. So nikiwa huko nini, nikiwa D, bado tukiishi D, nilijipata time ingine mabeste zangu wengi wamekuwa machokodindo,
Jina ngoja bro, acha kwenda haraka.
aka
Jina Chokodindo lina maana gani?
Chokodindo. Chokodindo ni chokora wa street boys.
Oh. Chokodindo. Ehe.
Sasa kuna siku ingine mdhama aka mother alinipata nikivuta nini, nikivuta biere. Biere ni hiyo glue. Hey, beating, beating, beating. Nilipigwa beating kitu iko. Sasa hiyo ndo ilifanya hadi tuhame Dandora, kwa sababu aliona tukiendelea kuishi huko kijana ataharibika. So mi tukahamia kwa mshosho wangu hivyo Koma. In time tukastay stay hivi, mother akipiga piga job, tukachukua keja ingine huko Koma. Koma ikakuwa saa place yenye tuko based. Kapatana na mabeshte. Nikamaliza Raima. Raima mi niliingia boarding class 6. Class 6 bana, hadi ndio nilitairiwa nikiingia boarding manze. Nilitairiwa design ingine ya kimangoto.
Ilikuwaje kwani?
Yaani ile design yenye haujui hata kenye inaenda ku go through. Wewe umetulia tu hivi kejani, unasikia budako ameambia anko wako fulani akukujie kwa hao. Hey, we Pepe, kuja kuja. Hizi mashilingi zako leo tutajua ni nini. Twende hospitali utibiwe hizi mashilingi. Sasa si mimi nimekubali, tumepanda gari tumeenda mpaka hospitalini. Kwa hospitali daktari ananiambia nishukishe trouser. Hey, sasa mimi nikajua tu labda ni hizi shindano za rasa, kwani nimegeuka hivi. Daktari ananiambia hebu geuka tena hivi vingine. Shindo aje tena bana. Ni nini tena unataka huku mbele bana jameni, eh? Sa hey, mtu wangu. Lakini litai na nikaingia chuo ingine. Sawa, alinipeleka chuo ingine huko pande za Mount Kenya huko hivyo. Kulikuwa kubaridi. Ka daily tulikuwa tunakula githeri manze daily, yani huko hata ndo nilipatanga ulcers juu uko na stress manze, umeingia boarding mara ya kwanza alafu tena unakula githeri daily. Ai, baridi manze, nimezoea soft life, maisha bibi.
Ulikuwa umezoea soft life nini?
Pelekwa huko huko sasa ndio nika harden jo, yani nikatoka huko the next year nikapelekwa chuo ingine, nikamaliza class 8, chuo ingine inaitwa Josna huko Ruai. Kumaliza ndio nikaingia form 1 chuo ingine national huko inaitwa St Anthony's pande za Kitale huko. Kuingia hivi nikapata hiyo shule ilikuwa strict sana manze. Ma prefect ni kuambia watu hivi nini nini, piga magoti sijui nini. Saa hapo ndio nikaanza kuwa rebel. Nikavurugana na prefect mmoja ajab sana, nipiga kiti ya kichwa hivi, nikaambiwa, jo kijana, you are not supposed to be in this school, go and look for yourself a school nini. Nikahama hiyo chuo, nikaingia ingine. Mi nimesomea high school 5 by the
Kwa nini tano?
juu unaingia hii unaona haiwezi, unatoka unaenda ingine, yani unapata X, ukipigwa X uende ati ile shule yenye ulikuwa unataka ikuwe free, unapata hiyo shule sasa ndio haina future. Sasa unatafuta tena shule ingine nini nini. Lakini eventually nikamaliza high school, lakini venye niliingia form 2 hiyo shule mpya, hapo ndio sasa nikaanza kufanya dancehall. Yeah. Hapo ndio niliingia nikaanza kusikia Mabini Man. Nikaona wacha ni do hii music. Juu nikiwa Raima nilikuwa nasikiza zile ngoma za kina Lil Wayne nini nini.
Hip hop hapo.
Ma hip hop. Kufika high school form 2 baada ya kuchujwa ile shule ingine, nikaanza kupanuka akili nini nini. Yeah.
Do you feel At some point shule hazikuwa zina accommodate talents ama hazikuwa zina kuelewa, ndio maana uli move shule nyingi, ama ni umauru tu ilikuwa kwa damu?
Si hata umauru juu hata mimi nikiingia chuo first time nilikuwa naandika mistari kwa vitabu zangu zote za subject zote, nyuma ukiangalia tu utapata ni mistari mistari. Na sikuwa na time ama chance ya ku expose hiyo nini, hiyo talent.
Hiyo skill.
Napata music yenye ilikuwa shule ni zile za kitamaduni tu ile, na zilikuwa zinabomba
So at some point una feel pia 844 kuna venye ili limit wase skill wise, eh?
sana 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 sana. Mi hata bro wangu mdogo ako shule lakini andika mistari, anasemanga siwambie dad bana mi aniachishe shule tu niingie studio one time. Namwambia hey, mi siwezi mwambia juu unajua culture ya wazai wetu. Yeah,
Pia elimu ni muhimu as much as skill inauza ama ina hela huku nje, pia lazima tu apate hiyo basic knowledge, ndio hata kutoka huku nje anaweza soma akaelewa akasign hizo ma contract, ma MOU, unanipata?
Kweli ni kweli.
So as much as anataka kutoka, bado unamuencourage aendelee, ukimwonyesha hii pande ingine pia inaweza, ama ukimvutisha line, si ndio?
True, true, true.
Alright, so before tuendelee sana, unaweza perform ngoma yako ya pili, alafu we'll be right back after the short break.
Kweli. One time. Yeah, yo, yo. Real no real and real no fake. This are for the real ones and the fake ones, same way. Sin? Alright. Yo, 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 yo. Real no real and the real, real no. Yeah, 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 yeah.
Chopping some flavor.
Be a fake, I get shelling today. Me not know why. Me friend turn foe. Me wife to be, me girlfriend turn hoe. Hurts me so, me feel fi leave and go. Them want fi reap the seed I man so. From me see through me lens, so me scoop down low. Pan me ends tracing to and fro. Once bitten, twice shy, so me two times pro. Can match the size of me shoes and toe. I man know from a child man grow. From me eyes and low, Jah Jah guide I soul. Now let negativity fi blind my goal. One way or another, got to mind my goal. Half of the story has never been told since money but glory, now friendship soul. But me no worry 'cause it made me bold. Man born as a warrior, I saw the thing go. Real no real, real real no. From me banner so the thing go, so the thing set, I saw the thing go, so the thing set, I saw the thing go. Real no real, real real no. From me banner so the thing set, I saw the thing go, so the thing set, I saw the thing go, I saw the thing set. Watch out now, they go that set up this team, a trap, a scheme, a plot. Pepper me na in a that. I and I am to the teeth with machine. I got a pack a magazine that I make them scream a lot. Woi, what exactly do I mean by that? We are feel like down them scene like I mean that you seen. And we fly like Aladdin pan mats and pilot I make we reason that. Real no real, real real no. From me banner so the thing go, so the thing set, I saw the thing go, so the thing set, I saw the thing go. Real no real, real real no. From me banner so the thing set, so the thing set, so the thing go, so the thing set, I me say so the thing go. Watch out now. Still searching for my kids and my wife. I'm still searching for watching a man still searching. See the bang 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 biddly bang bang bang. Hey hey. Still searching for my kids and my wife. I'm still searching for a way to survive. I'm still searching and I'm working 9 to 5. I'm still searching 'cause I have to stay alive. I'm still searching 'cause I can't turn a blind eye. Still searching 'cause I really wanna know why. Still searching and I really want to pay out. Watch out now. Many times as I walk in a the lane, me see many people hustle, but a them a complain. One man's pain is another man's gain.
Chopping some flavor.
That's a lot 'cause it no fair 'cause I too much to the brain. Watching a man. Hey, hey. Beam.
Pepela,
Yes, sir.
what did you want to be when you grew up?
I wanted to be an accountant
What happened?
like my dad. Lakini life happened. Life happened. I didn't think education would be such a hard thing. Manze, masomo ilikaa ikakuwa kitu ngumu kwangu yani. Nilimaliza shule nikaanza kupenda tu maisha rahisi ya usanii ilinibamba. Yani nikaona hii masomo ni ngumu miaka 6. Sasa nasikia babangu bado anasoma hadi leo, yani nachoka bana.
Big up, big up, big up dad bana, big time. Big up.
Hivyo mziki si ati ulifanya maana that's what you wanted to do mbeleni, ila ni kitu uliona ni rahisi unaweza fanya.
Ni kitu nilikuwa na passion nayo, siwezi sema sikuwa nataka kuifanya, but nilikuwa na vision yake, nilikuwa najua hii music bado nitafanya na nitajaribu ku multitask, nifanye accounting na bado nifanye music. Hivi. Sasa lakini ifika time tu hiyo accounting ikatoka, nikabaki sasa na music sasa. Yeah.
Alright, na when did you discover una skill ama una passion na music unaweza fanya kitu?
Nilidiscover naweza do music kivyangu, nilidiscover nikiwa form 2. But madhangu ndo alinikuza nikiwa mdogo. Hizo stories za church nini.
Oh, pale akikwambia uende church, uperform mbele ya watu.
Yeah. Yeah.
And in a way who feel maybe ulimdisappoint kuingia secular.
Nye life yenye kauja disappoint mzazi wako bana, mi sielewi. Sijui venye unaishi, lakini naweza taka kufind out, but ni mystery. We, mi nimedisappoint wazazi wangu mara mob, mara million bana. Hata babangu bana alikuwa na expect ndaingia mziki, especially kwanza venye anachukia reggae na dancehall. Ai, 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 ai. Unapata hizi disappointments, lazima tu utawa disappoint. Hawezi ishi venye walikuwa wanataka tu kabisa. Utajaribu as much as unataka ndio, but unapata Satan strong enough. Yeah. Yani unapatanga tu temptation nini, yani kuna vitu tu zitakujanga tu kukuchanganya nini nini, but mzazi ni mzazi kweli
Ila mwisho wa siku mzazi ni mzazi na mtoto ni mtoto. So hata uwe rui aje bado atakupenda, we ni mtoto wake.
bana jo.
So mbali na hivyo ningependa kukuuliza unajiona wapi katika huu muziki kama miaka 2 ama 3 inayokuja?
Miaka 2-3 hivi nataka miaka 2-3 ndakuwa nimeangusha albums kadhaa, albums kama nilikuwa nimesema nitaangusha albums like this year nilikuwa nimesema nitafanya albums 4. So far nimefanya 2, bado na time iko limited. So niki approximate hivi, hiyo time ndakuwa na ngoma mingi sana, na mi nataka hiyo time ikifika, hawa wenye wanaitanga artists from diaspora kuja kutuperformia ka Jamaican artist, Trinidad, Belize nini, waweze kutafuta artists ka sisi ndio tuweze kucut and raise. Juu hawezi anza kutafuta wale ma mainstream artists ati unawashow hao ndio the best kutoa picha yetu huko nje. Saa zingine bado wako down manze, sorry to say, lakini manze real no real nafaa, yani unapatia pia the youth a chance. Sa mkitaka kukaa tu huko juu peke yenu forever bana, si tutadishi lini jameni? So mi naona hizo miaka 20, hizo 3 years to come, na feel industry itakuwa imechange, tutaichange.
Na unadhani ni nini hiyo hii age yenu hamufanyi ambayo hao watu wako saizi kwa hizo viti walifanya ndio wakaweza kukua kwa hizo viti?
Hasa hawataki kutuambia, si watuambie. Watuambie ni nini walifanya ndio hata si tufuate. Mi I think kenye hatufanyi mi sijui, kwa sababu kani kupush tuna push, tunaingia studio, tuna record, tuna market. Siku hizi kwanza tuko na social media, tuna market na hapo, tunatafuta ma concert zenye tunaenda kuperform, ma interview nini nini, but unapata at the end of it all unarudi home na ile talent yako kama starving artist manze. Na msanii unakuanga umeenvision vile hii talent yako God given itafanya hata ujenge madhako nyumba, ufanye nini, unaona?
From my perspective najua kwanza umoja ni nguvu. Watu wakishikana wakiwa kitu kimoja, wakituma kazi yao inakuwa kuna mpigo zaidi.
Exactly.
Mbona msijaribu kama vijana mushikane, mucreate platform zenu kama ni YouTube platforms, ndio hata muweze Kuwa na sehemu yenu ambao mnaonyesha vipaji vyenu? Kama wale wanakataa kucheza nyimbo zenu kule, nyinyi mnaweza cheza kwenye maybe a certain YouTube channel ambayo mnaweka live streams. Mbona msifanye kitu kama hicho?
But in fact hiyo ndio, hapo ndio saizi tumefika, kwa sababu hatuwezi endelea kubeg for platforms, hatuwezi endelea ku look up to people kutusaidia na hata akili yao haiko huko. So saizi ni kujituma, form ni kujituma. Ndio maana tuna work in medleys. Saizi tuna work kufanya ma medleys na masaifa, tunashikana, mayouths wanaungana saizi. Sahii mayouths wanaungana, wanafanya vitu bigi bigi, si ati tunakaa tukitegemea artist fulani. Sisi wenye hatujulikani, sisi tunashikana mikono, tunakuja kaa kikundi hivi na tunaokoleana, tunaingia studio, tunapiga hata kaa ni cypher, bora kila mtu amesikika. Alafu tuna push. Saizi by the way mayouths wanaungana, so si ati tunategemea ule msee ako huko juu ati ile ni ile tu ikimgusa yeye anaweza okolea, lakini but ile kubeg kukiss nini hiyo haidai.
True, I think that's the way forward, bro. Vijana washikane, tufanyeni kazi pamoja.
Manze.
I believe pia at some point walikuwa kwako chini, si ati waliamka wakajipata wako kwa hizo viti.
Ni kweli.
Unanipata? Na ile bidii yao ndio imeweka hapo. So pia sisi it's upon us kama vijana tushikane, let's create these platforms, tusukumeni kazi, unanipata? Pia si kuna time Mungu tu atatufungulia, na trust me, huku nje there's so many people watching. Watu wataanza kutufuata pia. Wale wale wanaofuata wale wakiwaangalia, si ati hawatuoni, ni sisi hatujawapatia maybe hiyo platform ya kuja hapo kila saa kupata content zetu ziko. So I think it's upon us pia kama mavijana kushikana na kufanya kazi pamoja. Si ndio?
True, by the hapo umenifungua akili mbaya. Ile design yenyewe pia wenye wako main pia walikuwa down pia time fulani na walijisukuma, unaona?
Yes.
So sisi artists upcoming ku come kwanza ku cry out, oh, wase wa mainstream sijui nini nini. By the way ni foul. Haifai, inafaa tunajipush tu, tunajituma, tunapiga bidii mpaka kizuri cha jiuza, Cyphers.
Kitu kizuri kinajiuza. Kitu kizuri kinajiuza. Yes.
Ni kweli.
So pale kwenye Facebook naona comments zinazidi kumwagika. Naona Jack anasema noma sana, watching from Kenya. Maxwell Palapala anasema we rolling and trolling BTM. Outlook KE anasema wako locked, brr be bang. Hebu ifanye tena. Ati
Bri bang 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 bri bang bang bang.
noma sana. MJ anasema big up, show iko dope, cool music, mayouth waungane kweli, mavijana washikane. Hiyo tu ndio njia.
Kweli.
Nini wewe inspire music yako?
Muziki yangu napata inspiration from life.
From life.
Life challenges, life situations ndio zinafanya na sing out.
True.
Especially kitu yenye nime go through, hiyo ndio inanipatianga lyrics na inspiration, naandika kitu ingine ajab.
Motisha. Yeah. Yes. Alright. Sasa tutaenda kwenye Street Talk ambayo inajiita Kitaa. It's a new segment tumeintroduce kwenye BTM bila kupoteza wakati.
Kitaa kitaa, maoni ya mtaa, kitaa kitaa, sauti za mtaa. Na hizi ni sauti za mitaani.
Hiyo swali ni tricky kidogo.
Kwa nini?
Ndazipeleka round.
Ya muosha.
Wewe uosha.
Mhm.
Ni unaweza osha nguo za ndani za mpenzi wako?
Eh? Chupi hiyo ni chupi? Ah, chupi naye hapana.
Kwa nini?
Ah, hapana, hiyo ni uchafu yake. Mimi niko na uchafu yangu, yako na uchafu yake.
Unaweza osha nguo za ndani za mpenzi wako?
Hapana, siwezi, kwa sababu hiyo ni nguo za mwanamke za ndani.
Kwa nini hauwezi kuosha? Na yeye anakuoshea zako?
Hapana.
Pia unajioshea zako?
Mi najioshea.
Haya.
Siwezi osha.
Kwa nini?
How?
Akiwa mgonjwa hauwezi osha?
Ah, siwezi.
Unajua kuna kazi zingine tena si poa wanaume kufanya.
Kuna job zingine jo, hiyo ni noma.
Okay, tutahave kutibiwa si wote. Yeah.
Hiyo swali ngumu ndugu yangu. Okay, mi namshow wewe tembeza tu kiatu. Tembeza tu kiatu, hakuna mingi. Tembeza kia.
Si ni kwenda tu hosi. Atanishikishaje na ndiko rada yake? Simi niko rada yake, namwangalia akienda kwa bafu akioga, akifanya kila kitu mimi namuona. Atanishikishaje?
Akinishikisha hiyo ugonjwa ya sakasi. Sasa unajua ni lazima nimuulize kwa nini alinipatia hizo ugonjwa.
Na akikujibu akikwambia labda ilitoka kwa mtu mwingine.
Sasa unajua sasa ni lazima tukosane kidogo, lakini kwa sababu mambo imetendeka, tunaweza suluhisha.
Mnaweza suluhisha.
Tunaweza suluhisha, lakini akifanya kitendo nijue tunafukuza yeye.
Okay. Haya, asante.
Hiyo si ni kuachana tu.
Unamwacha?
Si ndio?
Kitaa kitaa, maoni ya mtaa, kitaa kitaa, sauti za mtaa. Na hizi ni sauti za mitaani.
Bro, umesikia kitaa watu vile wanasema.
Everything mad.
Sasa hebu mimi nikuulize hilo swali. Wewe unaweza osha nguo za ndani za mpenzi wako?
Kama tumetoka kuinunua saa hii, kani mpya kabisa.
Lakini kama ameivaa,
Lakini bado nioshe sasa kwa nini? Labda
labda kama ni mgonjwa hivi ama hajisikii vizuri.
ai, si anabaiwa ingine.
Unamnunulia nyingine.
Walai, azi, kwani ni expense, si expense sana.
Unaacha maneno mengi. Swali la pili utalijibu vipi?
Swali ya pili. Ati aniambukize sarcasm. Hey, mi akiniambukiza sarcasm. Tacheka tu, tacheka. Kuna kitu ingine. Ntacheka, niko rada, niko rada. Mimi najua sarcasm bana wewe.
Utacheka ukiambukizwa sarcasm. All right, bro. Back to the interview kidogo. Do your parents support your music career?
Big time, big time, big time. Kwanza babangu bana nikimpigia simu ati nimwambie niko njaa, ataambia wewe kijana wewe bu enda utafute nini, tafuta pesa. Lakini mpigie nimwambie, hey dad, niko na interview mahali bana, nafaa niende show fulani kuperform nini nini. Cheza nicheze yanga upro saa zingine.
So mzae ni mtu ana support art yako.
Manze na mother bado, mother manze ni fan wangu big time, yani number one fan manze. Nikaanga hivi nimeboeka hivi ananipigia simu. Nasikia tu bang bang bili bang bang bang. Ah, hiyo kitu inanibombanga manze. Big up mom.
Safi sana mami, big up.
Big up big time.
Big up, big up. Hakuna kitu poa kama mzazi kusupport mtoto wake, kitu anapenda kufanya, anamsupport, anamtia motisha, anamuonyesha unaweza, endelea, unajua, inaku encourage mbaya.
Kweli.
Kila siku ukiamka hivi, huwezi taka kudrop hiyo ball.
True.
Alright. Pepela is Pepela.
Yes sir.
What will you pray for? Saizi Mungu akakwambia tu, kijana wangu nimekumulika na hii taa, hebu niambie unataka nini? What will you pray for as Pepela?
Mimi naweza taka, naweza omba. Mimi naweza omba God aondolee familia yangu na mabeste zangu wote hizo shida zote wana experience.
Mi naweza taka God anifungulie tu njia ili niweze kuonyesha world vile wasee wanafaa kuishi. Yaani watu wanafaa kuishi, we are not individuals. We are si ni watu social. So mi life yangu ikiwa poa, everybody atakuwa fiti. So mi naweza omba God tu wenyewe anifungulie tu bana, hiyo tu. Yaani anifungulie, anirahisishie, nimepitia bana magumu jameni. Yeah. Hey. Kijana ya kula life kokoto. Mi naweza taka tu wenyewe God abariki huyu youthman. Huyu youthman manze asiai lack ili aweze kuspread hiyo vibe everywhere, everywhere. Mi kila mahali, mi njia yangu ikiwa rahisi, mbona nione msee akisuffer? Haiwezi ni bamba juu hata venye saizi ni ngumu. Nikicheki msee akisuffer hainibambi, na naweza taka tu wasee waishi life nyororo bila kusuffer bana. Yeah, hiyo ndo mi naweza omba tu yani.
From your mouth to God's ears.
Yeah, from my mouth to God's ears.
Yeah. Mambo yatafunguka bro.
Amen.
Maisha ni safari na naamini kwenye safari kuna pingamizi moja mbili tatu, ukizikwepa hivi umepita, umeingia, si ndio?
Kweli.
So maybe unaweza tuambia projects ambazo umeweza kufanya so far na utueleze pia mtu akitaka maybe kukuita kwenye show performance ama akitaka kucheki kwenye social media na kupata wapi? Ukiangalia ile kamera.
Yo, kazi ni mingi manze. Pepela Music Instagram, wacha anze Instagram Pepela Music, Facebook Pepela Airi, YouTube Pepela Kenya, Pepela KE. Hizo ndio ma social media handles zangu. Kazi ni mob manze. Ukitaka kucheki kazi yangu ingia pale hivyo YouTube Pepela KE, hapo ndio kazi mob iko. Utapata my first tune to the latest tune yenye tumefanya juzi inaitwa 16 bars. Kuna ingine bado tunapigia shughuli na kina Adric, Adino, Iman, Dollar Weed, Septis, and tuko na mbogi jo, tunapiga mziki saizi yani, tunataka kufanya vitu consistent. So ukienda pale YouTube ndo utapata kazi mingi zenye ziko already done, but there are more to come. Sasa hata ndio tumeivisha zaidi bana. Hiyo time tulikuwa tuna cheza cheza nayo, lakini saizi tumego pro. Facebook bado kazi zangu ziko. Mi hutumia social media handles zangu zote kuweka kazi. So Instagram pia utazipata hapo Pepela Music. Yeah. Ndio ujinice hapo.
Alright. So tukimalizia kabisa, this is a new segment also inajiita The Unexpected. Ndakurushia instrumental ambayo hujaisikia, alafu sasa tuone usanii wako umefika wapi.
Born ready. Yeah.
Sawa sawa?
Jaribu. Sawa.
Okay, let's take it away.
Girl, I want to make bad man turn emotional right now. Girl, want to make bad man turn emotional. See? Girl, you make me feel high when I'm feeling down. Always make me smile when I'm in a frown. Make me feel fine when I'm in and out. Empress, you're a blessing and there ain't no doubt. You never left me out when me want come in. Pretty than the girl in the magazine. And you deserve a crown 'cause you are a queen. Is the key, the door is open, just come on in. When I'm with you, it's high that I'm feeling. Walai, what a healing. This spark in your eye, I feel blindly revealing. Love in me heart, make we start unsealing. Break up all the boundary, the walls and ceiling. Mind the fool, they don't like to see we cool and chilling. Can't stop the water from the fountain spilling. Rude boy come your way, then me woulda plan kill him. Never sell you out for your diamond shilling. And me coulda never rape you, that would be stealing. Know the best way is when you're able and willing. I the rhythm I and I killing it. And I know that you're feeling it. You make me feel high when I'm feeling down. Always make me smile when I'm in a frown. Make me feel fine when I'm in and out. Empress, you're a blessing and there ain't no doubt. You never left me out when me want come in. Pretty than the girl in the magazine. And you deserve a crown 'cause you are a queen. Here's the key, the door is open, just come on in. Hey, on a day-to-day basis, no see no other faces. All I see is you. Even in a high and low places, you dep on first place, there's no room for you for number two. Even in a acid and bases, you neutralize my cases.
You make me grace turn blue. I'm begging you fi cool down the pace as the time issues lace and sprinting at the race for you. If you woulda left me, me no know me coulda do. Me coulda gone banana like the monkey pan the zoo. Me coulda fling stone guan ya bada badu. All that because of you, girl, don't make me fool. Make me feel high when I'm feeling down. Always make me smile when I'm in a frown. Make me feel fine when I'm in and out. Empress, you're a blessing and there ain't no doubt. You never left me out when me want come in. Pretty than the girl in the magazine. And you deserve a crown 'cause you are a queen. Is the key, the door is open, just come on in. Hey, hey. Steady bang bang, biddly bang bang bang. I don't know, say man a the veteran, wicked and a dreader than a Vietnam with a weapon on him and watching a man, hey, hey. Big up. Big up Director Caliph. BTM behind the mic. Watching a man. What you say? Maxton Media, big up on yourselves. Big time. Big thing. Everything mad, everything mad. Yeah. And this are for me emotions. Big up on yourselves. Behind the mic. All right then. All right then. I when I'm feeling down, always make me smile when I'm in a frown. Make me feel fine when I'm in and out. Empress, you're a blessing and there ain't no doubt. You never left me out when me want come in. Pretty than the girl in the magazine. And you deserve a crown 'cause you are a queen. Is the key, the door is open, just come on in. Hey, day to day basis, no see no other faces. All I see is you. Even in a high and low places, you dep on first place, there's no room for you for number two. Even in a acid and basis, you neutralize the cases. You make me grace turn blue. I'm begging you fi cool down the pace as the time issues lace and sprinting at the race for you. Watch it, man.
Umemaliza.
Kabisa.
Umemaliza. Sikuwa na expect tupite na hiyo beat hivyo.
Hey, hey, mambo yetu hii, muziki.
Noma sana, noma sana. Sasa closing remarks, utaambia nini mafans wako pale, we expect nini kutoka kwako? Ukiangalia ile kamera unaweza ongea nao.
Yeah, mafans bana, expecting the best bana. Si ati nini ama nini ama nini. Everything mad. Just expect the baddest and the greatest hits manze zinaenda come your way bana. Tunakuja na mambo mbaya. Yeah, talent over hype, you don't know said that. Yeah, lazima tawa mash up, lazima tawa nice. Yeah. Big up on yourselves, mafans wangu, nawapenda wote, walai ajab sana. Big up on yourselves.
All right. Thank you very much for coming through, bro.
Yeah, shukran kun.
It's a pleasure having you. Anytime una launch nyimbo yako, umekaribishwa BTM.
Yeah.
This is the place to be. Show kubwa zaidi inayokuza vipaji mbalimbali Afrika nzima. Sasa hizi ndo zile platform tulikuwa tunaongelea pale mbele.
Kweli.
Yes, wacha watu wetu waonekane, sio?
Manze.
So anytime una drop single, karibu, umekaribishwa BTM, njoo fanya mambo yako.
Nashukuru, shukran sana kwa kunihave pia nyinyi.
Karibu sana.
Manze.
Vile vile ningependa kuwashukuru sana Maxton Media kwa kuwezesha kipindi hiki siku hii ya leo. Nyuma ya mitambo tupo na Chopize Flavor, nyuma ya cameras tuko na Bura, and I'm your host Director Caliph.